Karibu katika kipindi cha nukuu ya leo. Nukuu ya leo inatoka kitabu cha Testimony for the Church Volume 1 ukurasa wa 474 aya ya kwanza na 475 aya ya kwanza. Wengi wanaokiri ukweli hawajatakaswa na huo na hawakupewa hekima, hawaongozwi na kufundishwa na Mungu. Watu wa Mungu kwa ujumla wana nia ya kiulimwengu na wamejitenga na usahihi wa Injili. Hii ndiyo sababu ya ukosefu mkubwa wa utambuzi wa kiroho katika njia ambayo wanaitumia kwa wachungaji. Mchungaji akihubiri kwa uhuru, wengine watamsifu uso kwa uso, badala ya kukazia akilini kweli alizozisema na kuziboresha, na hivyo kujionyesha kuwa sio wasikilizaji wasaulifu bali watendakazi. Wanamuinua kwa kurejelea yale aliyoyafanya. Wanaweka usikivu wao juu ya uzuri wa chombo dhaifu, lakini wanamsahau Kristo aliyetumia chombo hicho. Tangu anguko la Shetani, ambaye wakati fulani alikuwa malaika aliyeinuliwa katika utukufu, wachungaji wameanguka kwa njia ya kusifiwa. Waadventista wasio na hekima wamempendeza Shetani vyema kwa kuwasifia wachungaji wao. Je, walijua kwamba walikuwa wakimsaidia Shetani katika kazi yake? Wangeshtuka kama wangetambua walichokuwa wakifanya. Walipofushwa, hawakuwa wamesimama katika shauri la Mungu. Napaza sauti yangu ya onyo dhidi ya kuwasifia au kuwabembeleza wachungaji. Nimeona ubaya, ubaya wa kutisha wa hili. Kamwe, kamwe usiseme neno moja la kuwasifu wachungaji mbele ya uso wao. Mtukuze Mungu. Siku zote mheshimu mchungaji mwaminifu, tambua mizigo yake na kuipunguza ukiweza, lakini usimbembeleze, kwa maana Shetani anasimama tayari kwenye mnara wake kufanya kazi ya aina hiyo hiyo yeye mwenyewe. Wachungaji wasitumie maneno ya kubembeleza au kuwapendelea watu. Kumekuwa na bado kuna hatari kubwa ya kukosea hapa, ya kuweka tofauti kidogo kwa matajiri na kuwapendelea kwa kuwaonyesha upendeleo maalum, ikiwa si kwa vitendo basi ni kwa maneno. Kuna hatari ya kupendwa na watu kwa ajili ya kujipatia faida, lakini kwa kufanya hivyo maslahi yao ya milele yanahatarishwa. Mchungaji anaweza kuwa kipenzi cha pekee cha mtu fulani tajiri na anaweza kuwa mkarimu sana kwake. Hii inamfurahisha mchungaji, na yeye kwa upande wake anatoa sifa kwa wema wa mfadhili wake. Jina lake linaweza kuinuliwa kwa kuweka katika machapisho, na bado mtoaji huyu huria anaweza kuwa hastahili kabisa sifa aliyopewa. Ukarimu wake haukutokana na kanuni yenye kina hai ya kutenda mema kwa njia yake, kuendeleza kazi ya Mungu kwa sababu aliithamini, bali hutokana na nia fulani ya ubinafsi, tamaa ya kufikiriwa kuwa mtoaji huru. Anaweza kuwa ametoa kwa msukumo na ukarimu wake hauna kina cha kanuni. Anaweza kuwa alisukumwa na kusikiliza ukweli unaosisimua ambao wakati ule ulilegeza kamba za mikoba yake. Hata hivyo, baada ya yote, ukarimu wake hauna nia ya ndani zaidi. Anatoa kwa msisimko, mkoba wake hufunguka kwa msisimko na kufunga mfuko wake kikamilifu vile vile kwa msisimko. Wale waliosifu ukarimu wao kwa kishindo walimsaidia Shetani kuwadanganya na kuwafanya wafikiri kwamba walikuwa wakarimu sana, wenye kujitolea sana, wakati hawakujua kanuni za kwanza za ukarimu au kujitolea. Mungu akubariki unapotafakari nukuu hii ya leo na ukawe na siku njema.